Mama, njoo baba, njoo. Sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Tatizo lako umezunguka nalo sana. Sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Njoo mama, njoo ufanyiwe maombi, njoo uombewe.
Basi kwa majina ni Prophet David Maina wa Yahweh's Evangelistic Revival Ministry hapa jijini Nairobi. Kanisa letu liko katika jumba linaloitwa Musa House, ghorofa yake ya pili. Jumba lenyewe liko katika maeneo ya OTC, na tena tuko katikati ya stage mbili. Stage ya kwanza ni stage ya magari ya kuenenda Ukambani inayojulikana kama Adhusi. Nayo stage ya pili ni stage ya magari ya kuenenda upande wa Kayole ya mabasi ya Forward. Ukiwa tu maeneo yale, waweza kunipigia simu iliyoko kwa runinga yako, nitakuelekeza, utaweza kuingia, tukaabudu, tukaomba pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Hakuna jambo Jehova asiloliweza. Kile kinahitajika mpendwa, ni wewe mwenyewe ulipe gharama, ukatoka kwa nyumba yako ukaingia katika nyumba yake Bwana, tukaweza kulitia jina lake, na hakika Mungu wetu ataenenda kuyabadilisha maisha yako. Hebu angalia Daudi, kitabu cha Zaburi 122, alisema jambo gani? Yakobo alipendezwa wakati aliambiwa waenende katika nyumba yake Bwana. Nataka nikutangazie siku ya leo, nimejitoa kwa ajili ya kuyahudumia maisha yako. Kuanzia siku ya Monday hadi siku ya Friday nitapatikana kanisani kuanzia saa 4 hadi saa 10. Tafuta wakati wako, na kama utaweza kupatikana basi Jumapili usikose, kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 8. Njoo tukaliitia jina lake Maulana, na hakika maisha yako yataenenda kufunguliwa, na hakika njia zako zitaenenda kufunguliwa. Najua kuna mambo mawili matatu katika maisha yako yamekukosesha amani, umeshindwa, utapitia njia gani? Nimekuja nikutangazie siku ya leo, ukiliitia jina lake Maulana, hakika ataponya maisha yako, atayafungua maisha yako. Na ndiposa nimekuja siku ya leo nikutie moyo, nikwambie katika Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Kile kinahitajika ni wewe mwanadamu ukachukua hatua ya imani, ukaweza kuliitia jina lake Maulana, ukaweza kuingia katika nyumba yake, na hakika jambo lolote lile ambalo linasumbua maisha yako, ambalo linasonga maisha yako, hakika Mungu wetu ataenenda kuliondoa. Ningalitaka mpendwa, siku ya leo nikaweza kuligeukia neno ambalo Mwenyezi Mungu amelitia katika kinywa changu, nikaweza kulinena juu ya maisha yako. Najua neno lake Bwana limejawa na nguvu na uweza, na kama utaweza kuliamini siku ya leo, hakika litaponya, hakika litafungua maisha yako. Nalo neno lake Bwana ni kitabu cha Ayubu sura ya 19 na mstari wake ni mstari wa 25. Nataka tusome pamoja. Lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai. Hayo ndiyo maneno ambayo Ayubu aliakiri wakati alikuwa anapitia changamoto, wakati alikuwa anapitia matatizo, akaangalia upande wa kulia na kushoto, akaangalia mbele na nyuma, hakuna mtu aliyekuwa upande wake. Maadui zake wakapigana yeye, wale marafiki zake wakamwondokea, watoto wake wakaaga wote, mali yake yote ikaweza kuangamia. Yaani akiangalia upande na upande, mtu ambaye alikuwa ni tajiri akaona kana kwamba amefika mwisho wake, lakini akatamka kwa kinywa chake ya kwamba hata kama mimi Ayubu nimepoteza mifugo wangu, nimepoteza watoto wangu, nimepoteza afya yangu, akalikiri tu jambo moja ya kwamba ninajua tu kitu kimoja, ya kwamba mtetezi wangu yu hai. Nataka nikutangazia mpendwa, siku ya leo, inaweza kuwa katika maisha yako kila jambo limesambaratika. Ukiangalia katika ndoa yako hakuna amani, ukiangalia kwa watoto wako hakuna fanaka, ukiangalia kwa biashara yako imeweza kuangamia, ukiangalia kazi Yako haina manufaa. Yaani kila jambo katika maisha yako limekuwa na kusambaratika, lakini nataka niatie maneno haya ndani ya kinywa chako ya kwamba hata kama yote yametokomea, hata kama mambo yako yameharibika, lakini kuna imani katika Mungu. Ukiliitia jina lake utasimama kama Ayubu na utakiri na moja ya kwamba najua mkombozi wangu yuaishi. Yaani Ayubu aliangalia akaona hana chochote, lakini akasimama mbele zake Bwana, hakumtukana Mungu wake, hakumlaani Mungu wake, akasimama naye mpaka dakika ya mwisho. Na maandiko anasema ya kwamba wakati Ayubu alivumilia, wakati Ayubu aliendelea na kuomba, Bwana akashuka akamtimizia haja ya moyo wake. Alikuwa na vidonda vimejaa kwa mwili, Mungu akapata na kumponya. Alikuwa amepoteza watoto wote, Mungu akaweza kumrejeshea. Alikuwa amepoteza mifugo wake, Bwana akapata kumrejeshea kile chochote ambacho Ayubu alikuwa amepoteza katika maisha yake. Biblia inasema ya kwamba akarejeshewa mara mbili. Yaani alikuwa amepoteza kondoo 7,000 akapatiwa wakiwa 14,000. Alikuwa amepoteza ngamia 3,000 akapatiwa zikiwa 6,000. Yaani kila chochote ambacho alikuwa amepoteza Bwana akamrejeshea na kingine. Nataka nikutangazie siku ya leo, ukiweza kuamini, tuamini pamoja. Hakika Jehova Mungu wa Israeli anasema siku ya leo, kile chochote ambacho umepoteza akanakurejeshea mara mbili. Uliwapoteza watoto wako, ataenenda kukurejeshea. Ulipoteza biashara yako, ataenenda kukurejeshea. Ulipoteza afya yako, ataenenda kukurejeshea. Kile chochote mpendwa umepoteza katika maisha yako, nataka siku ya leo tuamini, tukamuita Mungu wa Ayubu, na hakika siku hii ya leo atakurejeshea maisha yako, atarejesha nyota yako. Kilio chako siku ya leo kitaenenda kufika mwisho, na rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Nataka upendwa, siku ya leo kuna nambari ya simu nimekupatia kwa runinga yako, weza kuichukua dakika hii ukanaandikia ujumbe, ukanaambia mchungaji, ukanaambia mtumishi wa Bwana, hili ndilo jambo limenikosesha amani. Umepoteza nini mpendwa? Wengine wamepoteza mashamba, wamepoteza watoto. Hebu angalia mama, unashika mimba zinatoka, yani umewazaa watoto wameweza kukuondokea, hauna amani katika maisha yako. Ukampata mzee akaenenda akakuondokea, yani ukiangalia maisha yako unaona kana kwamba umefika mwisho wako, lakini angalia maandiko tumeyasoma, kitabu cha Ayubu sura ya 19 mstari wa 25, Biblia inasema ya kwamba Ayubu akasimama na akakiri jambo moja, ya kwamba hata kama yote yameondoka, ninajua mkombozi wangu yuaishi. Na kutangazia siku ya leo, tukilitia jina lake Maulana, hakika kila ulichopoteza atakurejeshea katika majira haya. Nataka nambari ya simu iliyoko katika runinga yako, weza kuichukua ukanaandikia ujumbe ama ukanipigia simu, nijulishe ni janga gani lile, nami nikalitia jina lake Maulana, na hakika maisha yako siku ya leo yataenenda kufunguliwa. Nataka nikikuacha uniandikie ujumbe, nikikuacha unielezee ni jambo gani limekosesha maisha yako amani. Kwanza ni kuingiza kanisani, uwatazame wapendwa kama wewe waliochukua hatua ya imani wakaja kanisani, na ukaone kile Jehova alichoweza kuwatendea. Karibu tuingie kanisani, na Bwana akubariki, akutende wema. Amina. Karibu sana, tuambie majina yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Leden Kavere.
Ehe.
Nilienda Sunday job, but venye niko, venye nilikuambia pastor, siwezi kusimama na siwezi kazi.
Yeah. Yeah. Ehe.
Hiyo siku nilitoka ni kama naumwa, ni kama mtu anataka kuzaa.
Ehe.
Nikaenda kwa hospitali nikadungwa shindano ikatulia.
Yeah.
After nikapewa madawa nikamaliza.
Yeah.
Kumaliza then kuna venye naumwa huku chini na mgongo.
Kwa kiuno.
Alafu kuna discharge inatoka after kumaliza hizo madawa, kuna discharge inatoka.
Sasa unasikiaje kwa kiuno?
Sasa hii nasikia naumwa mpaka hapa chini naumwa.
Okay. Nyosha mkono wako tu hapa. Baba, nabariki dada mpendwa, nafungua kiuno chake kuanzia leo hata milele kwa jina la Yesu Kristo. Bariki mwonekane Alfa na Omega, na ni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Ifanyishe mazoezi kidogo hivi tu, unainama kidogo, unainuka, unakunja upande upande, unainama nyuma kidogo, just test of it na usikize vile hali ilivyo. Amina.
Sasa tosha. Unasikia namna gani ukisikiliza?
Iko sawa.
Imeachilia. Na iachilie leo na hata milele.
Imeachilia.
Pepo wa kukuzima usifanye kazi akuondokee. Afya yako irejelee na wema wa Mungu uwe juu yako. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. You are blessed, my daughter. Tukuita nani ndugu yangu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Amos Burundi.
Kutoka wapi? Burundi.
Mungu ameniongoza nikafika hapa, sikujua kama nitafika hapa.
Unasumbuliwa na nini? Ehe. Yeah.
Ni Mungu tu, nimeingia huko mpaka nikarudi akaniingiza hapa.
Ehe.
Naumwa kwa mgongo tena, naumwa kwa mgongo.
Yeah. Eh.
Kuna vitu zingine zilikuza kwa mwili karibu zimebakia mwaka moja na nusu.
Mgongo anakusumbua kwa njia gani?
Mgongo sasa siendi job.
Yeah.
Siku hizi siendi job, inanisumbua sana, silali.
Njia ya mgongo inauma.
Hata kulala ni lazima niweke kitu nilale.
Yeah.
Ni lazima niweke kitu.
Ndio ulale. Inauma sana kule nyuma. Funga macho. Baba, natakasa hii mgongo na kuifungua kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Sema amina.
Amina.
Inamisha ushike vidole za mguu mara tatu ukisimama. Inamisha mgongo kabisa. Simamisha mara tatu. Na speed. Unaenda na speed. Hivyo. Enda tena na speed. Usijali kijana. Unasikia namna gani?
Sasa niko sawa.
Na ungeinamisha hivyo ulikuwa unasikia namna gani?
Nilikuwa niko nasikia vibaya sana.
Kama inakata. But today Mungu amekufungua na lile tatizo halitarudi tena. Sema amina.
Amen.
Hiyo ingine ni gani?
Ingine kuna vitu zimekosa kwa mwili.
Zina?
Zilizileta zilikuwa tudonda tudogo tudogo. Mpaka sasa hii
Unaumwa. Ni vitu zinamea ama unajikuna.
zimekuza na zikuna. Na zikuna.
Mungu natakasa huu mkono kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Sema amina. Unasikiaga nini?
Amina. Sasa hii niko sawa.
Ulikuwa unasikia nini mbeleni?
Nilikuwa niko na zikuna sana.
Unasikia kujikuna kuna, na sasa imepotea hiyo kitu. Na shida ya mgongo imepotea. Imekuwa muda kiasi gani ya mgongo? Ya mgongo imekuwa muda kiasi gani?
Karibu mwaka na nusu.
Mwaka na nusu. Mpaka ukaacha kazi. Kazi ulikuwa unafanyia wapi?
Kikomba.
Ukaacha ukakaa kwa nyumba. Kutoka leo Mungu akufungue na matatizo yale yafike mwisho.
Amen. Amen.
Amina. Amina. You are blessed, you can sit. Amen. Karibu sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Hii wiki nilifanya kazi vizuri, lakini jana asubuhi nikiamka ndio nilisikia kukatwa na mgongo.
Amen.
Alafu hiyo uchungu imejaa kwa mwili yote.
Kiuno ama mwili wote. Ilianza kwa mgongo.
Mwili kwa tu. Ilikata mgongo, lakini sasa uchungu imejaa kwa tumbo mpaka mgongo yote.
Ya. Funga macho. Nyosheni mikono yenu hapa. Hiyo ni mshirika wetu. Neema ya ushirika ikawa juu yako. Mungu afungue mgongo wako na mwili wako kwa ujumla. Kila aina uchungu na uhisi kwa mwili wako, Baba Mungu wa mbinguni akuondolee na akupatie mwanzo mpya kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Sasa sikiliza kiuno chako kama kinakukata ama ule uchungu bado uko kwa mwili wako. Kuna neema ya ushirika
Uchungu nasikia hapa sana.
na kiuno sasa na huko kwingine
Tumbo hapana. Ilikuwa uchungu lakini uchungu sisikia.
na kwa mgongo sasa unasikia nini?
Uchungu ni hapa tu.
Wekelea tu mkono. Mungu atakasa nyama, mifupa na mishipa yako kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigia Bwana Yesu makofi. Sasa isikilize.
Asante Yesu, nimesikia vizuri.
Imeisha.
Imeisha.
Yeye amekatalia hapa. Ni mshirika wa hapa. Pasa bado. Toa yote. Tupigie Bwana Yesu makofi. Sasa isikilize vizuri. Hiyo ndio imani. Unakataa. Yesu lazima utoe kwanza yote.
Sikuwa naweza fanya hivi.
Imeanza jana. Unajua ni vizuri unakuwa mshirika na bado uko na imani na madhabahu yako.
Ilianza.
Semeni amina. Unakuwa na imani na madhabahu yanayokutumikia, then Mungu anakurehemu kwa urahisi. Sasa imepotea uchungu. Semeni amina. Pigieni Bwana Yesu makofi. You can sit. Karibu sana. Unaitwa nani?
Irene Mwende.
Irene nani?
Mwende.
Mwende. Unasumbuliwa na nini?
Ni mguu ilikuwa imeumwa na mbwa.
Mbwa iliuma wewe? Halafu
Ikatibiwa, ikapona na sasa imerudia tena.
ehe, kidonda
Haina kidonda lakini inauma ndani.
inaumia wapi?
Hapa.
Kwa paja. Tangu lini?
Tangu Januari.
Januari, karibu mwaka. Funga macho. Baba Mungu wa Israeli, nabariki mtoto mbele zako na mfungua nyama yake, mishipa yake na mifupa yake.
Miguu yake ikafunguliwa ikatakasika kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Sema amina. Sema amina.
Amina.
Sasa kimbia mpaka pale alafu rudi. Kimbia mpaka pale alafu rudi. Kambio kidogo kidogo, rudi hapa tena. Kimbia kimbia yote sasa. Umekimbia. Umesikia namna gani kwa paja lako?
Haina uchungu.
Ulikuwa unasikia namna gani? Ungekimbia?
Aa.
Au ungekimbia? Umbo ilikuumia wapi?
Nyumbani.
Nyumbani ni wapi?
Machakos.
Ukaumwa na umbwa, miguu ikaleta shida.
Eh.
Ukatibiwa haikupona, inauma tu.
Eh.
Wakati Mungu amekutendea nini sasa?
Eh.
Utasema Mungu amekutendea nini?
Ameniponya.
Na ulienda hospitali ilipoanza kuleta shida tena.
Venye ilianza kuleta shida tena sikuenda hospitali.
Ulisema ukuje uamini Mungu wa hapa.
Eh?
Ulisema uamini Mungu.
Eh.
Uko class?
7.
Uende usome na ufanikiwe kwa jina la Yesu. Amina. Hiyo shida isikurudie tena leo na hata milele. Amina. You are blessed. You can sit.
Wanjiru, nimekuwa nikiumwa na mgongo na kifua kwa miaka 4.
Ehe. Kifua na mgongo miaka 4. Sasa hali iko namna gani?
Kifua inauma na mgongo bado inauma.
Ehe. Okay. Wekela mikono kwa kifua. Baba, kwa jina la Yesu, naachilia uponyaji wa kifua chake na kutangaza kila magonjwa yakaondolewa. Mgongo wake naachilia uponyaji. I decree total and permanent healing in Jesus mighty name. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Inamisha hiyo mgongo kabisa na uitest kabisa. Uisikilize kabisa. Now and forever. I decree your total healing in Jesus name. Amen. Mgongo iko namna gani saa hii?
Imetulia.
Imetulia. Na kifua angalia vizuri. Fanya ile mazoezi unawezaga. Kama ni mwanaume ungepiga press ups 5, lakini angalia kifua chako niambie iko namna gani.
Haiumi saa hii, imeacha.
Oh, itauma baadaye. Haitauma tena.
Haita.
Umesema imekutesa miaka ngapi? Miaka 4.
Miaka 4.
Na ulikuwa unasikia namna gani ukija kusimama hapa?
Ilikuwa inadunga hivi na mgongo the same inadunga kudunga.
Ulikuwa unadungwa kwa kifua na unadungwa kwa mgongo. But today imeondoka na imeisha na haitarudi tena. Semeni amina. You are blessed. May the Lord increase you in Jesus name. Amen.
Njĩtagwo Jane Nyanjau,
Jeni Nyanja, saa nini nakusumbua kwa mwili?
nĩ gĩthũri na ngasi ikaingĩha mũno, ona kwĩ hĩndĩ ndĩrathiĩte thibitarĩ ndĩrerwo atĩ rĩu nĩ ĩranjina mũno nginya mũmero.
Ehe. Sasa kifua iko namna gani?
Nĩ kĩratura.
Na tumbo?
Ĩ ona tumbo na gũkũ mbaru guothe na mbaru.
Eh? Mbavu zinauma, kifua kinauma na tumbo.
Ĩĩ, na mũmero.
Na mkoo yako. Kwa unasikia nini?
Gũkorora kana
Unasikiaje kwako?
gũtura na kũhingana gũkũ.
Inauma na inashika, inafungana. Funga macho.
Ũkaigua tarĩ kĩ
Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu natakasa koo lake. Semeni amina. Tathikĩrĩria hau ko ũnjĩre ũraigua atĩa.
nĩhehera.
Ndũĩ nĩ kũrĩanga na kwehera.
Nĩhehera.
Rĩu ũraigua ruo?
Aca.
Saa imeondoka.
Ĩĩ.
Saa tuende kwa kifua. Kifua unasikiaje?
Kũhingana kĩhinganaga.
Na saa hii na inauma.
Nĩ kĩrahingana. Ĩĩ.
Funga macho. Baba, namtakasa mama kifua chake. Kufungana kuishe, uchungu uishe. Semeni amina. Sa tahuhia na hinya. Na hinya biũ, rĩa kerĩ huhia na hinya ũguo maitũ, rĩa gatatũ. Haya nĩ ũguo. Ũraigua atĩa gĩthũri rĩu?
Nĩ kĩahona.
Nĩ kĩahona. Sasa ile uchungu unaisikia?
Aca, gĩthũri ndiraigua ũndũ.
Ndwaigua ruo, ĩkũhingana nĩ ũraigua?
Aca.
Sasa na tumbo iko namna gani?
Gũkũ kũimba nda.
Nĩ nyimbu? Imefura? Hinga maitho. Baba, nafungua tumbo ya mama. Ile hali ya kufura na gas kamuondolea. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Tanyita unjire kana nĩ nyimbu. Ũraigua atĩa rĩu wanyita ũguo?
Ti hingu.
Yeah?
Nĩ njega.
Nĩ nyimbu?
Aca.
Nĩkĩ gĩkũmĩimbĩtie?
Ndĩrerĩtwo nĩ ngasi.
Nĩ yathiĩ kũ?
Nĩ yora.
Yathiĩ nakũ? Yaumĩra kũ?
Yaumĩra tũmĩanya.
Tupigie Bwana Yesu makofi. Ũkwĩra Ngai atĩa?
Ngũmwĩra nĩ thengiũ mũno na nĩndacokia ngatho.
No mũtũrĩre. Fungeni macho tumuombee. Baba Mungu wa Israeli, nabariki mama mbele zako. Nimeomba kwa jina la Yesu, tatizo ambalo amekuwa nalo kwa mwili huu kwa miaka 43 nimetangaza lisirudi tena kwa mwili wake, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. We mũrathime nĩ Ngai. Thĩna ũcio ndũkanaiguĩke rĩngĩ rĩu tene na tene. Uga amina.
Amen.
We mũrathime.
Hey, thank you.
Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi.
Janet Oronyi.
Janet, kutoka wapi?
Oronyi.
Kawangware.
Habari ya Kawangware?
Niko tu poa.
Mwili nakusumbua wapi?
Naumwanga na kifua.
Ehe.
Alafu tumbo huwa inaniumanga sometimes. Alafu ikifika mahali inakuwa moto sana.
Ehe. Ehe.
Alafu hapa hivi kwa mabewa kufanya hivi ni ngumu na kupumua na kutetemeka joints.
Ehe. Ukipumua unasikiaga nini?
Nasikia ni kama nimewekelewa kitu hapa kwa kifua.
Kwa kifua.
Eh.
Nimekufungua kifua chako. Sema amina. Pumua ndani kwa nguvu mara tatu. Mara tatu. Ya mwisho. Unasikia nini ukipumua?
Hakuna kitu.
Ulikuwa unasikia kama kitu umewekelewa kwa kifua na mauchungu kwa mabega.
Eh. Eh.
Imeondoka. Hiyo imesalia ni gani?
Eh?
Hiyo ingine ni gani imesalia?
Tumbo.
Unasikia nini kwa tumbo?
Tumbo huwa inaniumanga, inafika inakuwa moto.
Sasa iko hali gani?
Eh?
Sasa iko hali gani?
Sasa tu nasikia mauchungu uchungu.
Huko ndani.
Eh.
Hoi, Mungu akufungue. Semeni amina. Sasa sikiliza tumbo lako. Finya vizuri na mikono mbili.
Iko sawa.
Iko sawa. Limekusumbua tangu lini?
Tangu 2017.
You are free. Tumbo lako limefunguliwa la uzazi na kifua chako kimefunguliwa na mabega yako yamefunguliwa. Enda ukashukuru Mungu wako. Amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Tukuite nani?
Naitwa Joyce Njeri Muthurwa.
Kutoka wapi? Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Mimi nasumbuliwa na mgongo na makoti mpaka imeninyima amani.
Yeah?
Imeninyima amani kwa mwili.
Magoti ama mgongo?
Mgongo na makoti.
Tunakuombea leo.
Yeah.
Baba Mungu uliumba mbingu na nchi, nafungua kiuno chake na spinal cord yake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amen.
Hutia maguru, abo hutia ciara cia maguru ugiukiraga. Unasimama namna hiyo, simama tena na ya mwisho. Unasikia namna gani?
Nimerelax.
Ime relax. Ulikuwa unasikiaje mbeleni?
Nilikuwa nasikia nikiumwa hapa kabisa hapa.
Ukiinama ikiuma kabisa. Mimi nataka ufunguliwe totally and completely today in Jesus name.
Amen.
Magoti haya nayatakasa kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Be thou set free today and forever in Jesus name. Sema amina.
Amen.
Enda mpaka pale ukiinua namna hii. Kuja hapa. Ukiendelea hivyo nimekuonyesha. Uraigua atia maru?
Matiratura rĩ.
Ukuiguaga atia mbere?
Nguturagwo nĩ iru rĩrĩ mũno.
Gani uko inauma sana?
Eh.
Ya pande hii na sasa unasikia namna gani?
Nimerelax.
Ime relax. Na ilianza lini kukusumbua?
2017.
Miaka 4. You are free today and free indeed. Magoti yako yasirejelewe na uchungu wala mgongo wako usirejelewe na uchungu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina. You are free and free indeed.
Amen.
Amen. Sasa utwire rĩtwa rĩaku.
Rĩtwa rĩakwa nĩ Henry Mũhĩnja Macharia.
Ehe.
Ĩĩ mwĩrĩ wakwa thĩnagio nĩ kũganda gũkũ ũguo, gũkũ nginya kũgũrũ gũkũ ngoragwo kũganda kũganda kũganda.
Ũthĩnagio nĩ kĩ mwĩrĩ waku? Ũkaganda kũu nda. Ehe. Ũiguaga ũgandĩte kuma rĩ?
Ĩĩ, kuma ta mwaka mũthiru ũmwe.
Ũgĩthiĩ ũiguaga ũgandĩte na ũkanyita ũkaigua ũgandĩte.
Thiaga o ngandĩte.
Nyita ũguo.
Ndathire thibitarĩ nginya
Amba ũtige. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, naomba ukatia wema wako juu ya mwili wake. Nafungua tumbo lake kutoka na kuganda na mguu wake kutoka na kuganda kuanzia na kuendelea. Natangaza uhuru wake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Ndĩrenda wĩke ũguo ĩ, ũcere nginya o harĩa ũcoke ũcoke o haha. Ũkĩhihinyaga hau ndokĩroraga ũguo, ũcoke ũke o haha. Ũka rĩu ũka. Na ũthiĩ ũkĩhihinyaga nda, na ũthikĩrĩrie kũgũrũ ũraigua atĩa. Ĩ nĩ ũguo ũka haha. Wathikĩrĩria nda ũraigua atĩa?
nĩ kwega, ti kũũru ũguo.
Ũraigua nda rĩu atĩa? Ũkũiguaga atĩa mbere wanyita?
Ngũiguaga ngandĩte gũkũ ũguo, rĩu ndinaigua ndĩna thĩna mũingĩ.
Ĩ rĩu wanyita ũraigua kĩ? Ũraigua ũhiana atĩa nda rĩu? Na kũgũrũ nĩ kwega.
Ĩĩ, rĩu ĩĩ nĩ kwega.
Nda ti ng'andu na kũgũrũ ti kũgandu.
Ĩĩ,
Hutia.
ĩĩ,
Ndũkĩnyitanyite ũthikĩrĩrie wega nĩgetha ciĩragwo nganja ithire.
nganja ithire.
Ĩni. Ndiragũteng'eria tũkĩrĩ o haha.
Ĩĩ,
Ũraigua atĩa wanyita?
ndĩraigua gũthiĩte kũgandũkĩte.
Aya waigua kũgandũkĩte, ũkwĩra Ngai atĩa?
Ĩĩ, ngwĩra Ngai nĩ wega, na nĩ ndũrĩte ona nĩ honokete, ndĩ mũhonoku, na ndĩ ndungata ya Ngai, nĩ ndungatagĩra kanitha kũrĩa gwitũ.
No mũtũrĩre. Ĩ nĩguo. Ĩ no thiĩ ũmũtungatĩre na wĩkĩre hinya na ndwari icio ithire tene na tene.
Na ngwĩkĩre. Amen.
Nake mwanake atungate gũkũ.
Ĩĩ, tũrutĩre Ngai wĩra.
Amen. Ngai akũrathime. Amen.
Asante sana, Mungu awabariki.
Ngai agwĩke wega. Amen. Unaitwa nani?
Lois Mwende, Meru.
Kutoka wapi?
Wewe ni Mmeru. Unasumbuliwa na nini kwa mwili wako?
Kwanza nataka kushukuru Mungu, nilikuwa mgonjwa na ulcers.
Ulikuwa na ulcers.
Yeah, na allergy venye nilikama hapo ukaniombea nilipona.
Ilikuwa imekaa miaka ngapi?
Nilikuwa nimekaa na ulcers like 5 years.
Na hiyo ingine ilikuwa gani?
Allergy.
Allergy. Ilikuwa allergy ya nini?
Nilikuwa najua venye so nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nakula bado inani affect.
Lakini sasa Mungu alikuponya.
Nilipona sasa nakulanga food yote nilikuwa nakatazwa.
Miaka 5 alikaa na hiyo tatizo ya allergy. Nini haungekula wakati ule? Nini haungekula?
Singekula vitu kama nilikuwa nakula tu mchele ya white.
Mchele ya white
na mkate pekee.
Na mkate. Unasikia vizuri?
Na strong tea.
Na strong tea. Haungekunywa maziwa? Haungekula nyama? Haungekula maharagwe? Haungekula sukuma?
Hizo singekula.
Tuseme ni amina.
Naitwa David Madheka.
Karibu sana.
Asante. Nimekuwa na shida ya heartburn. Alafu kuna kitu huwa inanidunga hapa.
Kwa mwili.
Inaanzia hapa inakuja mpaka hapa.
Kitu inadunga. Saa yote.
Saa yote. Sasa nimekuwa nikienda hospitali wanasema ni pneumonia na kunywa dawa, inatulia kidogo.
Wewe unatoka pande gani?
Natoka Embakasi.
Embakasi.
Nakaa Embakasi.
Wekelea mikono kwa kifua chako. Mikono kwa kifua. Baba Mungu asema bariki mzee. Chombo ambacho kinadunga kwa mwili wake ukamwondolea na ukampa uzima wa mwili. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Sikiliza sasa. Tembea mpaka pale ukisikiliza, alafu urudi. Hapo tu. Usiende mbali sana. Nakuja ukisikiliza alafu narudi hapa. Tupigie Bwana Yesu makofi.
Imepotea.
Na imeanza kusumbua lini?
Iko na kama miaka 5 hivi.
Miaka 5.
Kuanzia kitu kama 2014.
2014?
2014, yes.
Mpaka saa hii.
Mpaka saa hii. Imekuwa ikipotea inarudi, inapotea inarudi.
Na leo ipotee na isiwahi sikika tena kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Baada ya maombi umesikia nini?
Sorry?
Baada ya maombi umesikia nini kwa mwili wako?
Saa hii nasikia mwili imekuwa nyepesi kabisa.
Hiyo kitu imeachilia kabisa na imeondoka.
Imeondoka.
Utaambia Mungu namna gani?
Saa hii nashukuru Mungu sana.
Karibu dada yetu. Tukuite nani?
Jane.
Jane nani?
Ruguru.
Unasumbuliwa na nini?
Nasumbuliwa kuna kauvimbe niko nayo na huko nyuma.
Kwa hemorrhoid.
Kwa njia ya choo.
Inakusumbua na njia gani?
Nikienda choo kuna kitu inatoka.
Ukienda kwa choo ilianza lini?
Ilianza juzi Wednesday.
Yeah?
Wednesday.
Kama sio kwa kitambo? Utanisalimia na mkono yako namna hii. Nimekuondolea chombo tunachokiita hemorrhoid today and forever in Jesus name. Sema amina.
Amen.
Enda ukaangalia msalani alafu rudi hapa. Sasa ukishika umekuta nini?
Kameisha.
Na umekuja mara ya kwanza?
Nilikuwa hapa Sunday.
Sunday ile ingine. Ukaibika kusema ama ilikuwa haijatokea?
Sikuwa na shida.
Tusemeni amina. Sasa tuelezee ilianza lini hiyo kitu?
Ilianza Wednesday.
Alafu ikakuwaje?
Nilienda choo sasa nikasikia tu niko na haja ya kwenda choo. Kwenda choo hakuna kitu ilitoka. Ndio sasa ilikuwa inaanza siku hii ingine sasa kwenda choo ndio
Ma Tuesday. Alafu ikatoka kitu inakaa namna gani?
Inakaa kama kakamba hivi.
Kakamba. Alafu kanauma. Kanatoa damu.
Akakuwa kameanza kutoa damu.
Lakini uliambiwa ni nini ulipouliza?
Sasa kwenda hosi daktari aliniambia niende nitumie dawa zenye amenipea. Akaniandikia dawa lakini hata sikuwa nikununua, nilinunua. Sikikosa kunisaidia niende hospitali kubwa iko na surgeon.
We? Lakini surgeon umemkuta hapa. Na amekatoa na akata rudi tena. Semeni amina. Kaa chini. You are blessed. Karibu sana. Jina tukuita nani?
Jacqueline Okana.
Umetoka pande gani?
Nimetoka sehemu za Kibera.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Nasumbuliwa na moyo, nasikia moyo ukiuma kutoka mwezi wa 11.
Moyo unauma tangu Novemba. Unasikia nini kwa ndani?
Nasikia ni kama inakaa hivi. Sasa
umetoka pande gani?
Kibera.
Uliwahi kuja tena?
Niliwahi kuja.
Ulinielezea?
Hapana. Wakati nilikuja tu nikieleza nikiwa kwa kibarua waga nasikia sauti ya mtu, lakini wakati uliniombea iliisha.
Ulinyamazia? Ulikuwa unasikia sauti ya mtu aina gani?
Nilikuwa nasikia sauti ni kama bosi ananiita, nikimuuliza anasema hajaniita.
Alafu ulipokuja ikaisha.
Nilipokuja ukaniombea ikaisha.
Ulikuja lini? Ilikuwa lini?
Ilikuwa mwezi wa 9 na mwezi wa 9.
Last year. Alafu ukapotea.
Nilikuja nikakuja mwezi wa 10 tena nikaenda, nikienda nyumbani ndio nimerudi juzi.
Oh, kwa hivyo sasa umerudi kanisani. Saa moyo unataka tutibu.
Sasa huu moyo sijui shida ni nini, alafu tena Thursday tena nimesikia ikishika kabisa.
Hai, sikujalishe, hiyo sio issue yako, ni issue ya madhabahu. Wekelea mikono kwa kifua.
Alafu na hapa hivi. Sasa hii ndio nimeanza kusikia nikibanwa hapa hivi.
Kubanwa kwa hiyo ni attack. Wekelea mikono kwa kifua. Yote mbili. Mikono mbili. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, nafungua kifua chake toka na kila attack, moyo wake na kila attack na bega lake. Semeni amina. You are free indeed. Sikiliza kifua chako.
Iko sawa.
Unasikia namna gani sasa?
Iko sawa, imeachana.
Ulikuwa unasikia nini ndani?
Nilikuwa nasikia ni kama inakaa hivi. Ni kama kufura.
Kama imefungana. Na bega ulikuwa unasikia nini?
Hapa nilikuwa nasikia ni kama mbavu zimebana pia.
Na saa hii
Saa hizi zimeachana, sisikii uchungu.
utaambia Mungu namna gani? Utaambia Mungu namna gani?
Nitashukuru Mungu kwa kazi yake.
Enda ukashukuru Mungu wako. Semeni amina.
Amen.
You are blessed.
Asante.
You can sit. Tuambie majina yako.
Margaret Muthoni Njeru kutoka Muthurwa.
Kutoka wapi? Unasumbuliwa na nini kwa mwili wako?
Nasumbuliwa na kuumwa na miguu na kuganda.
Kuumwa na miguu?
Na kuganda.
Unaganda wapi?
Kule kwa nyayo chini.
Kwa nyayo chini. Nishike mkono. Baba Mungu wa Israeli, namfungua dada mpendwa kwa nyayo zake. Hali ya kuganda ukamwondolea, na uchungu kwa miguu kuanzia kwa kiuno kwenda chini ukamwondolea. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina.
Amen.
Kimbia mpaka pale alafu rudi hapa. Sio kutembea, kukimbia. Namna hiyo. Karibu sana. Unasikia namna gani sasa?
Niko sawa. Nasikia miguu iko sawa.
Hiyo kudungwa imeacha.
Sisikii.
Uisikii na ile uchungu hauisikii na isirudi tena kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. You can sit.
Amina.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuja kushukuru Mungu amenitendea.
Amen.
Hata kama hiyo mwaka nilipoteza mamangu na tukaongea, kuna wakati tuliongea na nabii, bado babangu alikuwa na shida ya blanda.
Pole sana.
Nimekuja kushukuru Mungu juu tulikuwa tumeambiwa atafanyiwa operation, lakini vile nabii tuliongea na yeye akaniambia hakuna operation.
Ya, nimekumbuka.
Washirika wa Yahweh, nataka kumwambia hapa kuna Mungu.
Amen.
Kuna Mungu hutenda. Nabii, Mungu akubariki sana.
Ako sawa mzee.
Ako sawa. Tutamrudisha clinic aende angaliwa kama hiyo infection imeisha. Na najua Mungu atatimiza.
Kwa operation haikufanywa.
Hakufanywa operation, dawa zilifanya kazi hata kama tuliambiwa aende angaliwe. Ninajua Mungu tukienda kuangaliwa hiyo infection itakuwa imeisha.
Tukata hiyo operation, semeni amina. Narudi hapa na ushuhuda kamili kwa jina la Yesu. Funga macho, hiyo ni ushuhuda mzuri. Baba, kwa jina la Yesu Kristo nabarikisha na upendo mbele zako. Kila tatizo la mwili fike mwisho. Mungu wa Israeli na Baba wa mbinguni kaanza kujitukuza juu yake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Tunakuita nani?
Kwa majina naitwa Victor Adego, mkaaji wa Kamkunji.
Unasumbuliwa wapi kwa mwili?
Okay, kwa mwili kuanzia Thursday last week nilikuwa nafika mahali naishiwa na nguvu, hata siwezi kusimama.
Yeah.
Hata siwezi kuinua kitu kama kalamu.
Yeah.
Na imenipeleka hivyo the whole week, but pastor aliweza kuniombea.
Yeah.
Na saa hii at least nimewezeshwa, nimefika hapa.
You are feeling some. Nini imesalia tuondoe?
Ni bado tu ni hiyo, alafu niko bado na tonsils. Nikimeza mate bado nasikia uchungu.
Na imefura?
Saisi
Tonsils imefura ama ni kwako?
Kwako tu, nikimeza mate nasikia uchungu na hata chakula.
Funga macho. Nyosheni mikono yenu hapa. Kwa jina la Baba natakasa koo lake. Uchungu Baba kamuondolea, kampa afya njema, ukamtia nguvu kwa mwili wake. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina.
Amen.
Pigeni Bwana Yesu makofi. Nataka meza mate. Unasikia namna gani?
Nasikia nikiwa sawa.
Meza mara mbili tatu ama imeisha? Tengeneza kidogo alafu umeze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwema. Nasikia sahi, hata sisikii uchungu tena.
Unasikia namna gani ukimeza? Imepotea.
Imepotea kabisa.
Na ipotee milele na isirudi tena. Mungu atie mwili wako nguvu leo na hata milele kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina.
Amen.
You are blessed. Na magonjwa kuondokee na teso likuondokee. Amen. Uko miaka ngapi?
15.
15 ni mingi. Simama hapa na usiogope. Sura mimi siogopi. Tupigie Bwana Yesu makofi. Unaitwa nani?
Naitwa Faith Wanjiru.
Faith Wanjiru. Kutoka wapi?
Kiambu.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Kuna nosebleed alafu nini nagonga sana.
Ya?
Roho inagonga sana alafu na nosebleed.
Una nosebleed saa yote. Roho unasikia nini?
Inagonga sana.
Kuliko vile inafaa. Wekelea mikono mbili na ufunge macho. Baba Mungu wa Israeli, kwa jina la Yesu Kristo nabariki mtoto mbele zako. Naomba Mungu ukampatia rating ya kifua chake ya moyo wake inavyopaswa kwa jina la Yesu Kristo. Mbariki hali ya bleeding na iondoa kwa mwili wake, na ni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Sasa toa mikono. Sababu shika mbivu usikilize. Unasikia inapiga namna gani?
Niko sawa.
Unasikia ikipiga kwa njia gani yani? Inapigaga aje?
Sikupiga sana.
Na sasa unasikia ikipiga aje?
Sio sana.
Imerudi normal rate. Na isikusumbue tena, usome. Uko class?
Form 1.
Uko secondary? Tupigie Bwana Yesu makofi. Enda usome kabisa, upate grade ya grade gani? Unataka kuniletea yeye, sawa, nitangoja. Tupatie jina lako.
Kwa majina naitwa Margaret Wanjiku.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Tonsils.
Tangu lini?
Kutoka utotoni.
Tangu utotoni. Unasikia nini huku?
Zimevura, kuongea naongea kama na guruma hivi.
Unasikia zimefura? Wekelea mkono mahali pale. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, natakasa dada mpendwa kutokana na tonsils. Zimemsumbua tangu utotoni mwake. Natangaza leo zipotee leo na hata milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina.
Amina.
Sasa shika uniambie unasikia nini?
Saizi kwa
Shika vizuri, ukague kagua kutafuta. Shika ukiachilia ukitafuta vizuri, unasikia nini?
Sikasikii.
Na imekuwa tangu mwaka gani?
Nikuwa mdogo 1 year.
Mwaka moja. Kwa hivyo hata nikwambie unaambiwa. Na sasa uko miaka ngapi?
27.
Na sasa ukishika unasikia nini?
Sikii chochote.
Na palikuwa na vitu zimefura tangu utotoni mwako mpaka saa hii.
Ndio.
Lakini kwa leo zimeondoka na my word ni moja, hazitarudi tena. Sema amina.
Amen.
You are blessed, you can sit. Amen. Amen.
Praise God.
Karibu, karibu kidogo. Tunakuita nani?
Naitwa Esther Njoki.
Njoki kutoka wapi?
Umoja.
Umoja. Unafanya nini kule? Job. Unasumbua wapi na mwili wako?
Naumwa na kiuno.
Kiuno ndio inauma. Na uko miaka ngapi?
Tangu niumwe. Nimeanzia hii mwaka.
Nauliza wewe uko na miaka ngapi?
23.
29.
23.
23. Imeweza kuuma ukiwa kama mtu kadogo sana. But tunaomba leo Mungu wa Israeli akuponye na akufungue. Na uponyaji wako utatokana na njia hii. Enda usalimie yule pastor alafu rudi hapa. Rudi hapa. Inaitwa prophetic directive. Shika vidole za miguu mara tatu ukiamka. Speed kubwa. Usimame, unasema mpaka unaangalia watu. Sasa rudia tena. Unapiga, unasema unaangalia mlango ya nje. Unasema ukisimama unaangalia mpaka mlango ya nje. Hii namna hiyo ndio kusimama. Unahakikisha umeona nje. Sasa simama ni hivyo. Unasikia namna gani kwa kiuno chako?
Sasa niko sawa, siumi.
Sauti yako kidogo.
Sasa niko sawa, siumi. Nilikuwa nasikia kama ni shindano zinanidunga huko ndani.
Oh, ulikuwa unasikia sindano zinakudunga? Na ulikuwa unahitaji utii a prophetic action, uende usalimiane, ukuje na uponyaji yako, then you go home free. Kati guo.
Niguo.
You are blessed, you can sit. Na uponyaji wako udumu. Semeni amina. Tukuite nani?
Rose.
Rose nani?
Muthoni.
Umetoka pande gani?
Kaure Junction.
Unasumbua na nini kwa mwili?
Niko na ulcers.
Ulcers. Na nini ingine?
Kuganda miguu kutoka hapa kurudi chini.
Kutoka kwa magoti kwenda chini, unaganda na ulcers. Unasikiaje kwa tumbo saa hii?
Ni hapa ndio inakuanga na uchungu.
Saa hii unasikia nini?
Kidogo tu.
Wekelea mikono mbili. Mungu kakuondolea ulcers leo na hata milele. Sema amen. Sema amen. Sikiliza tumbo lako. Unasikiaje?
Niko sawa.
Ulikuwa unasikiaje mbeleni?
Nilikuwa nasikia uchungu hata kama nimekaa nilikuwa nafanya hivi.
Lakini sasa imetulia. Imekusumbua muda kiasi gani?
Kutoka ile siku mzee alianza kunisumbua.
Usijali, for today I set you free na isirudi tena. Sema amina. Nimefungua miguu yako toka kwa magoti kwenda chini, hali ya kuganda iondoke saa hii kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amina.
Fanya mazoezi namna hii. Unasikia namna gani sasa?
Niko sawa.
Ulikuwa unasikiaje ukitembea ama ukifanyisha mazoezi?
Gandanga pasta, nasikia kijoto mpaka inabidi najifunguanisha.
Na sasa unasikia nini?
Niko sawa.
Na isirudie tena tatizo, kuganda iondoke kikamilifu na hiyo shida ya asasi iondoke kikamilifu. Amina. You are blessed, you can sit.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Caroline Syombua. Nimekuwa last month tarehe 27 nilifungua kazi yangu ya M-Pesa na duka.
Yeah.
Na after one week nikangojeka, mtoto akafuata. Tena nikienda hosi naambiwa hakuna ugonjwa, lakini yenyewe nashinda tukula
Ukangojeka wapi? Mwili inakusumbua wapi?
mwili yote.
Inauma.
Na mtoto pia nikipona akaingia, anashinda kulia, hana amani na kuli.
Ako na shida gani mtoto? Sasa mwili inauma wapi? Mwili inauma wapi?
Kila mahali tu ni uchungu, sina hata nguvu. Sasa nimeshinda, wiki imeisha sijaenda kazi, nimefunga.
Funga macho. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, namfungua huyu dada, kila gonjwa na teso kwa mwili wake likaondolewa, uchungu kwa mwili wake ukaondolewa kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Semeni amina. Tembea mpaka pale alafu rudi hapa. Kanyanga hapa. Angalia mbele. Unasikia namna gani unapotembea?
Niko sawa.
Ile uchungu imeisha.
Imeisha.
Ulikuwa unasikia maumivu wapi mbeleni?
Miguu, mikono.
Na sasa unasikia nini?
Sai niko sawa.
Imepotea tu hivyo. Na isirudi tena, enda ukafanye kazi kwa jina la Yesu. Amina. You are blessed. Mtoto ako na shida gani?
Hata yeye ni mgonjwa, hakuli, hakuna chenye anafanya, anashinda kulia.
Amegonjeka wapi? Huu ni kubariki tu. Baba, nambariki mtoto mbele zako. Joto hilo kaliondoa kwa mwili wake, ukampatia utulivu. Mwili wake ukaupatia nguvu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Nimebariki mtoto kwa jina la Yesu. Amina. You can sit. Jina?
Rezna Wambua.
Unasumbuliwa na nini?
Tumbo.
Inasumbua tangu lini?
Kwa muda.
Tangu lini?
Iko na tu miaka
Miaka kama ngapi?
zaidi ya 10.
Madaktari walisema shida ni gani?
Mara ni hormones, mara ni ulcers, saa zingine hakuna.
Asas ni tumbo ya uzazi pamoja na tumbo ya chakula. Zote mbili zinatesa. Unasikiaga nini kwa tumbo?
Nasikia saa zingine nasikia ni kama ni mawe, siwezi kula.
Sasa unasikia nini?
Saa hii sijui nasikia aje.
Yeah?
Sijui vile nasikia, ni kama inawaka moto.
Ndio nauliza, what are you feeling? Unasikia inawaka moto ndani. Wekelea mkono juu yake. Nyosheni mikono yenu hapa. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nalitakasa hili tumbo la uzazi, la chakula, na kutangaza kuanzia leo teso lile likafika mwisho. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Hebu shika hilo tumbo niambie wasikia nini ndani sasa. Uraigua atia riu?
Nikikuja nilikuwa nasikia kama iko na mawe. Yaani ni ngumu, ni ngumu kabisa.
Ulikuwa unasikia mawe ndani. Na sasa ukifinya kwa nguvu unasikia nini?
Saa hii inafinyika.
Ile ilikuwa na mawe, ulikuwa unasikia kama iko na mawe ndani. Na sasa inafinyika. Tena ulikuwa unasikia moto. Na sasa unasikia nini?
Saa hii nasikia tu vizuri.
Mawe ilikuwa kwa tumbo ya chini ama tumbo ya juu?
Ya juu.
Ile ya chakula. Na joto pia tena ilikuwa kwa hiyo tumbo ya juu.
Inafuranga yote kabisa, unapata siwezi kula, hata sitaki kusikia harufu ya chakula.
Lakini kwa saa hii umeondolewa ile shida ya jiwe na ile joto imeondoka. Kumaanisha ulcers imekauka na tatizo lako limefika mwisho.
Amen.
So jambo ni hili moja, tumshukuru Mungu, tumwishie Mungu. Umetoka pande gani?
Mimi nimetoka Nakuru.
Na Nairobi?
Na Nairobi nimekuja iRise, lakini nilikuwa nimekuja ndio nikuja kanisa.
Ulinionea Nakuru?
Nilikuwa nayo kwa TV Mzalendo.
Mzalendo. Ukiwa Nakuru pande gani?
Naka. Naka.
Juu hiyo shida ya tumbo limekutoa Nakuru. So Mungu jina tukuita nani?
Lavenda Etemesi. Lavenda Etemesi.
Lavenda Etemesi. Kutoka pande gani?
Natoka Mathare North.
Na Kenya?
Butere.
Butere. Unasumbua na nini kwa mwili?
Mimi nimekuwa na shida yenye nikiamka asubuhi unapaka nimekatakatwa huku. Sijasikia mwenye nilikatwa. Alafu sasa ikiendelea hivyo naumwa na kichwa huku. Alafu inateremka inashika hapa.
Na saa hii mwili iko hali iko namna gani?
Saa hii mwili inauma tu.
Wapi?
Alafu iko hapa tu bado.
Unauma hapo kwa shingo?
Alafu na huku.
Kwa kiuno. Shika kiuno chako. Uachiliwe kwa jina la Yesu. Shika shingo lake pastor.
Hapo aachiliwe kwa jina la Yesu. Toa mkono. Sasa sikiliza shingo lako. Tosha. Unasikia nini kwa shingo? Nataka kuelewa language vizuri.
Iko nyepesi.
Inauma sasa?
Hapana, kwa sababu ilikuwa imeshikana huku, sasa naweza fanya hivi.
Au ungezungusha kichwa?
Ilikuwa imekuwa stiff.
Na saa hii Na tumbo?
imekuwa nyepesi. Tumbo imenyamaza.
Ilikuwa hali gani na kiuno?
Ilikuwa tumbo
Zungusha kiuno namna hii. Unasikia namna gani?
Imenyamaza.
Ilikuwa
Ilikuwa imeshika hapa.
Ilikuwa imeshika hapa, sasa imeachilia. Na iachilie leo na hata milele kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. You are blessed, you can sit down. Rĩtwa twĩre rĩtwa rĩaku.
Susan Wambui.
Ũrathĩnio nĩ mwĩrĩ ha?
Niĩ nĩ kũgũrũ gũkũ gũkaimba kuma njohero.
Gũkaimba?
Ĩĩ, kũimba kuma haha njohero. Nginya iru.
Ũraigua atĩa?
Rĩu kũgũrũ gũkũ haha ũguo ndingĩhota gũkinyũkia. Nĩ gũtura. Moko namo kũganda ibũng'a ũtukũ. Ngaigua marwara tarĩ ibũng'a nginya magũrũ.
Rĩu thaa ici nĩ haragũtura thaa ici?
Rĩu thaa ici nĩ ibũng'a cia magũrũ na moko gũkũ na gũkũ na rĩu kũgũrũ gũkũ.
Ũka haha tũhoe. Nyosheni mikono yenu hapa. Baba Mungu wa Israeli, kwa jina la Yesu, nabariki mama mbele zako, kuanzia juu ya kichwa hadi chini kwa nyayo zake. Natangaza kufunguliwa kwake kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Miguu yake ukaitia nguvu, nyayo zake ukazitia nguvu kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Mifupa iliyoachana Baba ikashikana na neema yako ikaanza kuonekana juu yake kwa jina la Yesu. Nimeomba na kuamini. Semeni amina. Uga amina nawe.
Amen.
Cera nginya harĩa ũcoke ũke haha. Tupigie Bwana Yesu makofi. Tũgũthiĩ biũ nĩ gũthiĩ ũcoke ũke haha. Ũka. Ametoka mbali. Nĩ kena ngobu. Engineer. Wĩtagwo atĩa kwanyu?
Gũkũ mbere.
Ũraigua atĩa kũgũrũ?
Kũgũrũ rĩu ndũĩ rĩu
Harĩa ũraigua atĩa ikinyĩro-inĩ?
Ndinaigua, nĩndaigua ta nĩndaigua hatinatura rĩu ngĩthiĩ ũguo.
Ũgĩthiĩ no hagĩtura rĩngĩ harĩa hagũturaga ikinyĩro-inĩ?
Hatinatura ngĩthiĩ ũguo na ngĩcoka ũguo.
Na ũgĩũka ũkũiguaga atĩa ũgĩũka?
Ngĩũka nĩ hegũturaga.
Ĩ rĩu?
Rĩu ndinaigua.
Nĩ hatigarĩte?
Ndinaigua hatura.
Kũrĩ handũ hatigaru?
Rĩu rĩ, harĩa hatigara rĩ, nĩ nda.
Aya, magũrũ nĩ mahonire. Tupigie Bwana Yesu makofi. Arorehe gaka, cera cera ũguo kahora. Si miaka mbili huyu, unajua miaka yake. Ta cera rĩngĩ ũguo ũcoke ũcoke haha. No ndakenera Ngai. Amba ũcere ũguo ũcoke ũcoke. Ndirĩkanĩtie nawe, ndirĩ na ihenya. Ũrathiĩ ũguo ũcoke ũcoke haha. Hata kwamba kũnjĩra macio mangĩ. Nĩ oke haha. Oka. Tupigie Bwana Yesu makofi. Oka. Unajua nataka miguu haiko pale makanyangio ilikuwa na shida. Baada shukuru Mungu. Namjua huyu mama, si wa jana kumjua, ni miaka mingi. Ũgĩthiĩ ũguo ũraigua atĩa?
Nĩ ndaigua rĩu ngĩhota gũkinya ũguo.
Na ndũgũkinya harĩa nyarĩrĩ hatigũkinyaga wega.
Hatigũkinyaga wega.
No rĩu nĩ harakinya.
Rĩu nĩ hakinya.
Na hacoka na hatiraigua ruo. Ũganda na wĩna thĩna ũrĩkũ?
Rĩu nda rĩ, haha ũguo rĩ, ngaiguaga nda rĩngĩ tarĩ acaci.
Thaa ici ũraigua atĩa twĩ nawe?
Ndarũma kanyamũ kanini ngahũruta.
Ĩ thaa ici ũraigua atĩa? Nĩraunjia ũraigua nĩgetha tũmĩhoere.
Nĩ haha ini-inĩ.
Ũraigua atĩa hau ini-inĩ?
Haha ini-inĩ rĩ.
Ũraigua atĩa?
Nĩho njiguaga ndĩraigua njiguaga ta he haimbu.
Nĩ haraigua ruo thaa ici?
Tarĩ kũimba.
Wanyita ũiguaga ta he haimbu?
Ti haimbũku.
Nĩ haraigua ruo?
No hatiratura.
Ruo nĩ rwathira. Nĩ haimbu?
Ĩĩ nĩ haimbu.
Wanyita ũraigua he haimbu hau? Eheria guoko ngũigĩrĩra kamũkwanjũ gaka gaku. Tigana naho. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nafungua mama kwa hili tumbo na kutangaza gonjwa lile likaondoka kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Hihinya ndeo. Hihinya nda. Ũnjĩre ũraigua atĩa? Haiya. Pigeni Bwana Yesu makofi. Ũraigua atĩa wamĩhihinya?
Rĩu haha ini-inĩ rĩ.
Ĩĩ.
Haha ini-inĩ nĩ Ndaigua haha nĩ hahũtha.
Ũimbo ũcio nĩ ũraũigua rĩu?
Rĩu harĩa homa ta ihiga nĩ haha.
Ĩ harĩa hauma homũ mbere?
Haha haha hatirĩ.
Nĩ hathira. Hau kĩanda haiana atĩa naho?
Haha ndĩraigua rĩu ndĩraigua ihiga ta rĩacoka ningĩ.
Rĩacoka na gũkũ na rĩo tũrĩeherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uga amina.
Amen.
Tarĩ hihinya rĩu. Ũraigua atĩa?
Nĩ yahũtha.
Ũraigua atĩa rĩu?
Nĩ hahũtha, hatirĩ ihiga rĩra.
Rĩu kũrĩ handũ hena ihiga mwĩrĩ? Kũrĩ handũ ũraigua ihiga?
Aca.
Rĩu ũraigua atĩa?
Ndaigua rĩu ndata yacoka tumamu.
Tunomo.
Yacoka wega.
Nda nĩ yacoka wega. No uma na kĩhiga mwena wa thĩ na mwena wa igũrũ.
Haha nĩ kũhama rĩahama. Rĩacoka haha.
Oh, mnasikia vizuri? Unajua anaongea na mama Kikuyu maana juu ya miaka yake. So mama anasema kwamba alikuwa na kitu kinakaa jiwe tumbo ya juu. Wakati tumeanza kuomba ile jiwe ikashuka pande ya chini. Tena tukaomba ikiwa pande ya chini, sasa imepotea kila mahali. Kumaanisha mama ameingia hapa akiwa na shida ya mguu, makanyangi ilikuwa na shida na kutembea ilikuwa na uchungu ikapotea, tena shida ya tumbo imepotea. Ũkwĩra Ngai atĩa?
Ngwĩra Ngai nĩ thengio.
Ehe, no mũtũrĩre.
Na ahe hinya ndĩmũtũrĩre.
Ehe.
Ndikanehũgũre kana njoke na thutha.
Nĩguo.
Nĩgetha ngona kĩrĩa ndũraga ndĩrĩgĩrĩire.
No ũkage kũngeithia.
Ĩĩ.
Ndũgakĩũrage mũno.
Aca.
Ta mere wĩna mĩaka igana?
Ndiũrĩte.
Wĩna mĩaka igana rĩu?
96.
Yeah?
96.
Na iwe na miaka igana? 96. Basi mpenzi mtazamaji, umetazama kwa macho yako, hao ni wapendwa tu kama wewe. Walikataa kujiangamiza kwa nyumba, walikataa kujiangamiza kwa maisha yao, wakachukua hatua ya imani, wakasema katika nyumba yake Bwana, hapo ndipo atakapoingia Bwana akaweza kuingilia hali zao. Nataka nikushauri siku ya leo, chukua hatua ya imani. Nimekuambia vyema, kuanzia siku ya Monday hadi siku ya Friday napatikana kanisani kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 10. Tena siku ya Jumapili nimekuambia kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 8. Njoo tukaliitia jina lake Maulana, njoo tukaweza kuomba pamoja, na hakika mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Hakuna jambo asiloliweza. Hebu mwangalie malaika Gabrieli akatokea kwake Maria, akamwambia Maria, kabla majira kama haya mwaka ujao utajifungua kwa mwana wa kiume atakayeitwa Yesu. Yaani Maria akashangaa, akamuuliza itawezekana namna gani? Lakini malaika Gabrieli akamwambia tu jambo moja, ya kwamba katika Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Nami nataka nikutangazie siku ya leo, katika kila janga limekuwa tesi katika maisha yako, hakuna jambo Mungu asiloliweza. Inaweza kuwa ni magonjwa katika mwili wako, inaweza kuwa ni matatizo ya biashara yako, inaweza kuwa ni matatizo kwa kazi yako. Nataka nitangaze siku ya leo, katika jambo lolote lile limeyatesa maisha yako, Bwana ataenda kuingilia kati na ataenda kuyafungua maisha yako, ataenenda kukupa amani. Kile nahitaji mpendwa, siku ya leo, kabla sijaondoka, nataka niondoke na ujumbe wako. Wewe niambie, waitwa nani? Uko upande gani? Ni jambo gani hilo limekuwa linayatesa maisha yako? Nami nitaweza kulitia jina lake Maulana, na hakika tarehe na siku ya leo itakuwa ni siku ya kumbukumbu ya kwamba tulilitia jina lake Maulana, na hakika atayaponya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nataka mpendwa, tuamini pamoja nawe. Kama ni kazi hauna, uhesabu siku 7 kuanzia siku ya leo, na Bwana akatuma malaika wake akaifungua njia yako. Kama ni biashara yako imekuwa ileti faida, nimeitabiria siku ya leo, kabla siku 7 zikaisha, wacha Bwana akatuma malaika wake akaifungua na biashara yako. Kama ni watoto wako walipotea, ujui walipo, wakarejea kwa nyumba yako. Kama ni maisha yako yamesambaratika, wacha Bwana Mungu wa Israeli akaunyosha mkono wake akapata kuyaponya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Hakuna jambo Jehova asiloliweza. Kile kinahitajika siku ya leo, tuamini pamoja nawe, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Nataka mpendo, ukiwa popote unapotazama, nataka niingie katika maombi nawe, na nataka nikwambie siku ya leo, tunapoomba pamoja nawe, amini tu ya kwamba kila jambo limekuwa sugu katika maisha yako, Bwana ataenenda kuliondoa. Nataka niongee na wewe mpendwa, uko pale unapotazama, aidha kwa nyumba yako ama mahali popote, na umekuwa unaugua katika mwili wako, haijalishi ni ugonjwa gani, nataka tukiamini siku ya leo, just have that faith, kuwa na hiyo imani ya kwamba ombi tutakaloliomba, ugonjwa ule hautakaa ndani ya nyama zako, hautakaa ndani ya damu yako, hautakaa ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine wamekuwa wanasumbuliwa na nguvu za giza. Nataka uamini ukiwa kwa nyumba yako, ukiwa unapotazama ya kwamba Yale mapepo, yale majini, wale wachawi na waganga washirikina wamekuwa wanayatesa maisha yako, hakika wataenda kuachilia na kibali chake Bwana kitaenenda kuonekana juu yako. Nataka mpendwa, uko na shida ya kazi, uko na shida ya biashara, uko na shida ya watoto wako, yani katika nyumba yako hakuna amani. Wewe ambao uko na shida za kawaida, nataka utaweka mkono wako juu ya kifua chako. Wewe umekuwa unasumbuliwa na nguvu za magonjwa, uko asthmatic, umesumbuliwa na arthritis, yani magonjwa yasiyoeleweka, mara wengine ni kifafa. Nataka tukiamini siku ya leo, weka mkono wako mahali panapougua, na kama huwezi ukawekelea, weka tu mkono wako kwa kifua, na tutaweza kuamini pamoja nawe, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu yako. Wacha tuamini na tuombe pamoja. Baba Mungu wa Israeli, uliyeumba mbingu na ukaumba nchi, namleta mpendwa anayetazama siku ya leo mbele zako Baba, na kuomba kama vile uishivyo. Wengine ni matatizo ya kibiashara, wengine ni matatizo ya ndoa zao, wengine ni matatizo ya kazi zao. Baba, ninaachilia neema yako. Wasio na kazi ukawapa, walio na biashara zilizoanguka ninatangaza zikarejea tena, walio na biashara hazileti faida ninatangaza siku ya leo zikaweza kuinuka tena katika jina la Yesu Kristo. Baba, naja mbele zako kwa ajili ya wapendwa wanaotazama, wamekuwa na ugua katika miili yao, wengine ni diabetes wana majeshi, wengine ni HBP, wengine ni arthritis, kila aina ya magonjwa yamekamata miili ya watu wako. Ninaachilia neema uponyaji, ninaachilia neema uponyaji. Walio wagonjwa na saratani, nimeachilia neema uponyaji. Walio wagonjwa katika miili yao, ninaachilia neema uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ninalaani kila gonjwa lililo ndani ya huyu mpendwa likapate kukauka, akafunguliwa leo, akafunguliwa dakika hii, akafunguliwa masaa haya, kuanzia juu ya kichwa hadi chini kwa nyayo zake, katika jina la Yesu Kristo. Unayetazama mpendwa, nimeachilia neema ya Bwana. Ulio na magonjwa kuanzia juu ya kichwa chako hadi chini kwa nyayo zako, pokea uponyaji wake Bwana, pokea kufunguliwa kwake Yesu katika jina la Yesu Kristo. Kila teso limekuwa ndani ya mwili wako, nimeliamurisha siku ya leo likapate kukuachilia katika jina la Yesu Kristo, ukapokea afya njema, ukapokea maisha mapya. Kila mateso katika maisha yako nimeamurisha siku ya leo yakapate kukuachilia katika jina la Yesu Kristo. Wengine walali usiku, wanasumbuliwa na ndoto mbaya, wanasumbuliwa na nguvu za mapepo, nimeachilia neema ukapate kufunguliwa. Wengine hawalali, wanasikia vitu zinatembea ndani ya miili yao, juu ya miili yao, nimeachilia neema, pokea kufunguliwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Nimekataa shetani na jeshi lake, nimekataa nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo. Sema tu amina na uamini ya kwamba Mungu wa majeshi aliyeniita, aliyekuumba, ameachilia neema na umepata kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Naenda kufunga kipindi, lakini kasema jambo moja kabla sijafunga. Nataka nijue umetazama ukiwa upande gani. Kama ni mahali popote nielezee. Uko kule Nakuru, uko Nairobi, uko Mombasa, mahali popote, nataka nikajua, tukaamini pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu yako. Nimekuambia kitu kimoja, niandikie jina lako, mahali ambapo umetoka na jambo ambalo limekuwa ni sugu juu ya maisha yako. Nikaendelea katika maombi, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Kanisa letu liko katika jumba linaloitwa Musa House, ghorofa yake ya pili. Jumba lenyewe liko katika maeneo ya OTC, na tena tuko katikati ya stage mbili. Stage ya kwanza ni stage ya magari ya kuenenda Ukambani inayojulikana kama Adhusi. Nao stage ya pili ni stage ya magari ya kuenenda upande wa Kayole ya mabasi ya Forward. Ukiwa tu maeneo yale, waweza kunipigia simu iliyoko kwa runinga yako, nitakuelekeza, utaweza kuingia, tukaabudu, tukaomba pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Nimekwambia vyema, kuanzia Monday hadi Friday ni kuanzia saa 4 hadi saa 10. Njoo Tuliitie jina lake Maulana, na hakika wema wake utaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Tena nikakwambia siku ya Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 8 njoo tuabudu, tuombe, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Nikiondoka hapa nimekuambia siende kupumzika, nataka nisome ujumbe wako, nataka nipokee simu yako, nikaweza kuomba nawe, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu yako. Nikikuaga nikwambie majina yangu ni Prophet David Maina wa Yahweh Evangelistic Revival Ministry hapa jijini Nairobi. Nimekukaribisha mara tena, njoo tuliitie jina lake Maulana, na hakika wema wake Mungu utaenenda kuonekana juu yako. Hadi wakati mwingine, kipindi chako ni Inuka Uangaze. Amina.
Njoo, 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 njoo kaka, njoo mama, njoo baba.